Naam, Ibrahim Traore, Captain Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, kiongozi asiyelala, kiongozi ambaye yuko bize mpaka tunashangaa, mpaka unajiuliza anapataga muda saa ngapi pengine hata na familia yake. Lakini unajua mtu kisha kuwa kiongozi, wewe sio mali ya familia tena, unakuwa ni mali ya umma. Nafikiri hilo linaeleweka. Kwa hiyo kuna watu ambao unakuta ni public figure, halafu wenza wao wanataka wakae nao muda mrefu. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Ndio maana wake wa viongozi au waume wa viongozi waga wanaendaga kupewa semina maalum kuwa huyu ni kiongozi na huyu sio mume wako tena au mke wako peke yake. Sio, sorry, nafikiri naeleweka nikisema. Yani sio baba wa familia tu nyinyi peke yenu tu hapo nyumbani. Kumbukeni kuna jamii inayomtegemea. The same kwa mwamba Ibrahim Traore ambaye tumekuwa tukimwongelea hapa. Sasa leo nataka niangalie kwanza uhusiano kati ya Ghana na Burkina Faso. Ghana hii ambayo imempata mzalendo juzi juzi hapa, huyu rais ambaye ameingia ndani ya taifa hili la Ghana ni John Dramani Mahama, ambaye tunakumbuka ndio nchi pekee ambayo Ibrahim Traore alihudhuria katika uapisho wa John Dramani Mahama. Lakini tunakumbuka pia nchini Marekani Donald Trump ameapishwa tarehe 20 mwezi wa kwanza ulikuwa ule, na Ibrahim Traore alipewa personal invitation pamoja na Donald Trump, lakini alikataa akasema hapana, mimi bado taifa langu sio salama. Na ni ukweli, kwa sababu kuondoka ondoka pale Burkina Faso anaweza akapinduliwa kama ilivyokuwa kwa Kwame Nkrumah aliyepinduliwaga na kijana wake Emmanuel Kotoka. Baada ya kutoka hapo Ghana akaenda moja kwa moja mpaka uko upande wa Vietnam, akasikia huko taifa limepinduliwa. Kwa hiyo Kwame Nkrumah hakurudi upande wa Ghana, bali akatoka huko akaenda upande wa Guinea ambako alikuweko rafiki yake aliyekuwa anaitwa Ahmed Sekou Toure. Wengi wanamfahamu Ahmed Sekou Toure. Kwa hiyo kumekuwa na historia ya namna hiyo. Sasa kwenye huu ushirikiano ni kuwa linajengwa bomba la gesi au bomba la mafuta na gesi kutoka Ghana kuja ndani ya taifa la Burkina Faso kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa hiyo ya mafuta pamoja na gesi. Na ni kwa nini bomba hili lijengwe? Kwa sababu jambo la kwanza tukumbuke, Burkina Faso ni sio tu Burkina Faso, Burkina Faso Niger pamoja na Mali, na haya mataifa ni landlocked countries. Tunapoongelea landlocked countries, manake ni mataifa ambayo hayana bandari, lakini Ghana yenyewe ina bandari. Na ndio maana mmeona hata hapa juzi haya matrekta aliyonunua mwamba Ibrahim Traore, matrekta kama 1000 hivi kwa ajili ya sekta ya kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji, kwa sababu mwamba amekaba kila sekta. Sasa mtu anatengeneza mpaka sabuni unategemea nini? Amekaba kila sekta. Kwa hiyo hata haya matrekta yamepitia kwenye bandari hiyo ambayo ni bandari ya Ghana pale katika taifa hili la Ghana. Kwa hiyo tunakumbuka juzi hapa huyu John Dramani Mahama alimtembelea Ibrahim Traore kwa sababu amekuwa na ziara ya mataifa kadhaa, lakini na taifa pia la Burkina Faso. Jambo ambalo mtangulizi wake huyu alikuwa anaitwa nani huyu? Anaitwa Nana Akufo-Addo, asingeweza kulifanya kwa sababu Nana Akufo-Addo ndiye aliyekuwa analalamikia mambo yanayoendelea kwenye ukanda huu wa Sahel. Kwa hiyo hili jambo ambalo sasa baada ya kuingia John Dramani Mahama, maana alisema hawa ni ndugu zetu, hatupaswi kuwafanya nini, kuwatoa nje ya, lakini iko namna hiyo. Sasa ili bomba la mafuta ambalo linajengwa kutoka Ghana kuja mpaka Burkina Faso, maana yake litabusti uchumi kwanza wa Burkina Faso. Litabusti vipi uchumi wa Burkina Faso? Kwa sababu mafuta yanapokuwa yanasafirishwa kwa kutumia magari, maana yake gharama zinakuwa ziko juu. Na ukumbuke kwa nchi zetu za Kiafrika mafuta yakienda juu, maana yake kila kitu kimeenda juu. Kwa nini? Kwa sababu ile kutoka shambani, mfano hata bidhaa tu hivi vyakula, chakula kutoka shambani kuja mpaka mjini waga kinapanda bei kutokana na bei za mafuta the way zinavyokuwa zimepanda nini, zimepanda juu. Kwa hiyo manake hili litaweza kusababisha Boost uchumi huu wa Burkina Faso uweze kwenda juu, kwa sababu mafuta sasa hayasafirishwi. Kwa nini? Kwa magari. Kwa sababu pia kumbuke, magari yanaweza yakachelewa pia kufikisha. Ndio ile mnakaa mnaambiwa huko kwenye vituo vya mafuta, mafuta hamna, kwa sababu magari yamechelewa kufikisha mafuta. Kwa hiyo hilo jambo linakuwa hivyo. Lakini pia kitu kingine kwenye swala hili la mafuta, kuna masuala ya mipaka. Mipaka waga mipakani, mafuta yanapotoka taifa moja kwenda taifa lingine, mipakani pale, hasa pale mpakani kuna kuaga na delay isiyokuwa ya kawaida. Kuna kuaga watu wanachelewa kweli. Mfano tuna uzoefu hata sisi, kumbuke bidhaa zinapotoka Tanzania mfano kwenda Zambia, kuna mpaka huko pale Tunduma pale, watu wengi wamekuwa wakilalamikia sana kuwa kuna ucheleweshwaji mkubwa sana, kwa sababu unakuta function yake ni ndogo kuliko mahitaji. Mahitaji yamekuwa ni makubwa zaidi kuliko, maana unakuta magari ni mengi kweli. Sasa kuclear ili yaweze kupita kwa kunakuwa na ucheleweshwaji wa kwenye mambo ya mipaka haya. Kwa hiyo hili bomba la gesi au na mafuta pia kutokea kule Ghana kuja moja kwa moja ndani ya Burkina Faso litaweza kuondoa hivi vizuizi vyote au hivi vikwazo vyote, vikwazo vya mipakani, ambako sasa mipakani kuna kuaga na shida. Ndugu zangu, nafikiri hilo watu wengi wanalielewa, hasa ambao waga wanasafiri nje ya nchi kusafirisha bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kuna kuaga na jam kubwa sana mipakani. Kwa hili pia litaweza kuondoa na kufanya ufanisi wa taifa la Burkina Faso ukaweza kuendelea zaidi. Tunawashukuru kwanza sana ndugu zetu ambao mnaendelea kutufuatilia, asanteni sana, na kama hauja subscribe tunakuomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwa sababu ndivyo ambavyo mnavyotusupport pia na sisi. Lakini kuna watu ambao pia wana support zao za moja kwa moja, ndugu yetu Etoka kutokea Michigan Marekani, ndugu yetu Sadi Daudi Sadi kutokea Marekani, pamoja na wengine, lakini pia bila kumsahau Jackson Kuberega Jackson asante sana, asanteni sana kwa sababu mnatusapoti sana, hususan swala la bando, kwa sababu kwenye mataifa yetu haya bado bando ziko juu sana. Kwa hiyo tunawashukuruni sana na wadau wengine pia, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa hiyo tuko hapa bado naendelea na Ibrahim Traore. Kwa hiyo sasa hili ndilo ambalo litakalosababisha hivyo. Kumbuke mataifa yaliyoendelea huwa hayatumii kwenye bidhaa hizi za mafuta pamoja na gesi, huwa mataifa haya hayatumii usafiri wa magari hapana, au usafiri wa treni ndio unaweza kawa, lakini usafiri wa magari au wa treni hapana. Ndio maana utakumbuka kuna bomba la mafuta ambalo limeenda kilomita 1200 kama na lingine 1300 kutokea Urusi kwenda moja kwa moja Ujerumani. Na haya mambo yalifanyika chini ya kansela yule alikuwa anaitwa mwanamama nani yule, kansela wa Ujerumani kabla ya Olaf Scholz, kulikuwa na mwanamama yule, namsahau jina kidogo, kansela nani nitamkumbuka, lakini kama unamkumbuka utatuachia hapo kwenye comment pia. Lakini kulifanyika sasa haya makubaliano kati ya taifa la Ujerumani na Urusi kujengwe bomba la gesi na mafuta kutokea Urusi moja kwa moja liende mpaka Ujerumani. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka ni kilomita 1200. Sasa hebu niambie, kama ingekuwa ni usafiri wa magari kutoka Urusi mpaka Ujerumani au usafiri wa treni kutoka Urusi mpaka Ujerumani kupeleka mafuta au kupeleka gesi, matokeo yake ingekuwa ni kuna kucheleweshwa sana njiani. Ndio maana wakaamua kujenga bomba la mafuta, na bomba hili likawa limepita pia mpaka baharini, ambapo juzi wakati wa hivi vita watu wakawa wanamshangaa Olaf Scholz kitu anachokifanya kwa sababu ya mambo ambayo walikuwa wamewekeana kati ya Ujerumani na Urusi. Kwa hiyo manake ujenzi huu wa pipe hizi, pipeline, gas pipeline ni ujenzi ambao utasababisha uchumi wa Burkina Faso uweze kukua kwa spidi kubwa zaidi, kwa sababu mizigo au mafuta yakifika kule bandarini, basi moja kwa moja yanaingizwa moja kwa moja kwenye hizo pipe na kwenda moja kwa moja upande huu wa Burkina Faso. Na hili jambo litasababisha sasa viwanda vya Burkina Faso kuweza kufanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu kuna viwanda vingine vinatumia mafuta, lakini itasababisha pia biashara ndogo ndogo ziweze kwenda vizuri zaidi pia upande huo wa taifa hili la Burkina Faso. Kwa ndio maana tunasemaga Ibrahim Traore hachezi, wakati viongozi wengine wa Afrika wako bize kujinufaisha na kujitajirisha wao pamoja na ndugu zao, kuweka ndugu zao. Yeye Ibrahim Traore hafanyi hivyo. Ndio maana huoni, umsikii mke wa Ibrahim Traore, usikii mtoto wa Ibrahim Traore, humjui baba yake na Ibrahim Traore, humjui mama yake na Ibrahim Traore, kwa sababu hii ameamua kuwaweka nyuma ya yeye akae mbele kwa sababu ya usalama wa familia zao hizi. Ndio maana hakuna mtu anamfahamu mke wa Ibrahim Traore, ukiachilia mbali ile picha ambayo nilikuambia inaonekana kwenye mitandao, lakini ofisi ya rais ya Burkina Faso haijawahi kukiri kuwa huyo ni mke wake. No, amekaa tu pembeni yake, watu wakadhani kuwa huyu ni mke wake. Hatujui je, ni mke wake kweli au sio, kwa sababu sasa kiongozi huyu ana mbinu nyingi sana za kijasusi, mbinu nyingi sana za kijeshi. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa huu ndio uchumi ambavyo utakavyoenda kukua ndani ya taifa la Burkina Faso. Wanaukuu wa Mwafrika, tunawashukuru sana kuendelea kutufuatilia. Asanteni, bila nyinyi tusingekuwa tuko hapa. Kwa sababu yenu ndio maana tuko hapa. Tunawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwafungulia milango mbalimbali ya baraka katika shughuli zenu mnazozifanya. Asanteni sana. Amina.